Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Yes, bana, huyu ambaye unamtazama mbele yako ni Frida Amani, Madam President. Leo tulikuwa tunazindua AKM Foundation. Alikuwa na mmoja wa wachezaji ambaye anakichapa kwenye timu ya taifa ya wanawake Tanzania. My sister, mambo vipi?
Salama kabisa, salama.
Mwingi.
All good man.
Umependeza sana.
Asante. Tupapo papo nini? Namna gani?
Hapo umezingatiwa,
Kawaida kidogo sana. Si unaona, unajua mimi sio hip, ni hip hop lakini kwenye looks I'm more girly. Yeah, navaa kirembo kabisa nini? Namna gani?
hakuna ule ugumu fulani hivi.
Hapana, sio, sina kwa kiwango hicho. Yeah.
Hongereni, leo mmezindua AKM Foundation. Nadhani mmelenga kwa wanawake na watoto kama sijakosea sana. Ningependa nifahamu wazo lilianzia wapi? Kwa nini AKM?
Okay, so leo tumezindua Amka Malkia. AKM Foundation ni Ashaka, ni Aisha Masaka ambao ni foundation yake yeye. Pamoja na foundation yangu The Amani Foundation tumeizindua Amka Malkia. Amka Malkia ni tuseme tuiite kama ni itakuwa platform ambayo itaweza kusupport talent za nyumbani, both kwenye michezo, mpira wa miguu especially, na kwenye mziki rap. Na tuna mategemeo makubwa, ndoto ni kubwa, tukiachana tu na kusupport hizi talents, lakini ni kuinua vijana wenzetu na kuwasogeza mahali. Na tumeanzia kwenye elimu. Sisi sote tumepata nafasi ya, mimi nasemaga siku zote, majaribio ya chochote ile ambacho unachokitaka kukifanya inaanzia shuleni, kwa sababu kule ndo unakojifunza vitu vingi. Aisha alisoma Mwanza, na baada ya kusoma Mwanza alipata pia academy ambayo ilikuwa inasaidia kipaji chake na kukinoa kikafikia mahali alipofika. Mimi nilisoma Arusha na nakumbuka shule ambayo mimi nimesoma Sekei, nilikuwa na washikaji zangu kibao walikuwa wanacheza mpira, ikiwemo mimi, tulikuwa tunacheza mpira, lakini pia baadaye tukaona maybe itakuwa ngumu sana for us kufanikisha kwenye mpira. So wengi walipoteza hiyo. Wale mimi roho inaniuma, natamani walikuwa na vipaji, sema tu wakawa hawana sehemu ambao vilikuwa vinaweza kuonekana. So tumekuja na platform ambao ni Amka Malkia, tukimwambia Malkia ajikubali, ajiongeze ili afikie malengo yake. Na ndio maana tuna mechi ambayo itakuwa kubwa, ambayo of course tutakutanisha mpira, mziki, burudani kwa ujumla. Kwanza tuko wizara moja, so tutakutana vizuri kabisa tuoneshane namna gani inapaswa kuwa, lakini pia tutaenda kusaidia shule, na shule ya kwanza ambayo tunaanza kuisaidia iko Lindi, na ni shule ambayo tutaenda kuijenga vizuri ili wale ambao wanatokea pale wapate elimu zaidi. Tunasema mwanga wa kwanza kabisa ni mahali unapotokea na unapopatikania. So tunaamini kwenye shule, baada ya kuondoka nyumbani unapoenda shule ni sehemu ambapo anatakiwa pawe safe zaidi. So tunaenda kukitengeneza hicho, lakini tuna target ya kuzunguka mikoa mingi. Tutaanza na mikoa mitano, mkoa wa kwanza utakuwa Lindi.
Naweza nikasema Frida umefanikiwa kwa nafasi fulani haswa kwenye muziki wa hip hop, sababu naamini ukimpa mtu ataje wasanii wa hip hop kwa upande wa wanawake, jina la kwanza litakuja Frida, labda na wengineo ambao ni wachache sana. Unadhani wanawake nini ambacho kinawakwamisha hawa ambao wanaimba muziki wa hip hop, lakini pia wewe ambaye upo kwenye nafasi nzuri zaidi, ni nini unafanya ili kuweza kuwashika mkono?
Mimi naamini tuna talents kubwa nyingi sana Tanzania zilizokosa structure. Hazina, baada ya mimi kuwa na kipaji naenda wapi? Nafanikiwa vipi? So mimi nime experience hiyo kwa kuwa na kipaji na kustruggle sana kupata namna gani naweza nikafanya kipaji changu kikabadilisha maisha yangu. Kwa sababu nimefanikia hilo, naamini ni picha kamili ambayo binti yoyote yule anaweza kuiangalia na akatoboa. Na ninachokifanya ni kuwapa njia nilizopita waongeze za kwao ili wafanikiwe zaidi. Na ndio maana unakutana na kitu kama hichi. Talent developments ni very important. Tanzania hatuna hii, lakini again kwa sababu ya structure. Tanzania as much as tunafanya muziki, tuna vipaji vikubwa, Bado kuna vitu vingi sana havijafanikiwa. Hata hao ambao wanaonekana wamefanikiwa, ukiuliza ilikuwaje, kuwaje ukafanikiwa hapo, mpaka upate majibu kamili ni muksheli. Lakini nchi za wenzetu, they will tell you straight, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. So we need to build hizi vitu ili baadaye ziende zikatusaidia. So it's not just for me, mimi nimepata nafasi leo, lakini naitizama kwamba kesho wale ambao hawana hizi nafasi na wanazihitaji tutafanyaje? So kama structure na ya kwangu, atakayepita kwenye njia yangu ataona at least kulikuwa kuna structure fulani ambayo nimepitia naweza nikaitumia. That's the target. Yeah.
Umekuwa ukipata nafasi ya kusimama kwenye majukwaa makubwa hasa ya viongozi. Nadhani kuna picha moja pia ya Rais Samia kwenye ukurasa wako wa Instagram umepini kabisa, alafu kaandikia maelezo marefu sana, na maelezo hayo ilikuwa ni kama kuwa encourage pia wale ambao wako mtaani pia. Na moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri, nadhani hata leo ukisimama kwenye stage, Madam President, nadhani pia hata ndio jina ambalo sasa hivi umelivaa vizuri. Ningependa nifahamu Rais Samia kwa nafasi ambazo maybe mlikuwa mkutana naye, lakini pia kwa uongozi wako wewe kama uongozi wake kumradhi, wewe kama msanii lakini pia kama mwanamke una udescribe vipi?
Mimi Rais Samia namtizamia kama mtu ambaye ameturuhusu na sisi kuota ndoto. Ili ufike mahali, all of us we are inspired. Kuna watu ambao wamefanya vitu, tunawatizama na sisi tunafanya vitu. Nakumbuka kati nakuwa nyumbani, nasemaga msanii wangu favorite ni Lauryn Hill, kwa sababu ndo nilikuwa namsikiliza, nikasema huyu anachana hivi, okay, so maybe I can do this too. Niliona picha. So kuna watu wengi kwenye maisha yangu ambao nimeona wamefanya vitu wakawa picha ya mimi kufanya vitu pia. So namtizamia pia Mheshimiwa Rais kama picha ya mabinti wengi kujaribu na kufikia. Kuwa na rais mwanamke Tanzania ni kitu ambacho tulikuwa tunakiona kiko mbali, lakini nao tunacho. So naamini kuna wengi sana ambao pia wana ndoto ya kufikia hiyo. Mimi, I don't know, maybe you never know, kesho naweza nikawa pia kiongozi, lakini kwa sababu Rais Samia pia ni inspiration pia kwetu. So I look at, yani naitizama hiyo hivyo kwamba tuna mtu ambaye ni picha kamili ya mtu akipigana, especially binti anaweza kuwa nini. Oh yeah.
Nadhani moja ya ndoto yako umeitimiza na ukakiri pia kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram kufanya collab na dada yetu legend Lady Jaydee, though ilikuwa ni remix ya ngoma ya Wakazi I think yeah, kwake Jide. Niambie ilikuwa ni ndoto ya muda gani, lakini pia kulikuwa na ugumu gani wa wewe kufanya naye kazi labda, lakini pia kumtafuta, kumapproach yeye na kufanya naye kazi ya kwako wewe?
Okay, kuna ndoto ambazo tunapata bahati ya kuziota baada ya kufanyika. Nitakuelezea ni kwa nini. Nimekuwa nikimtizama Lady Jaydee kama inspiration kwa muda mrefu sana. Amefanya mambo makubwa sana. Consistency yake ni kubwa, longevity yake sio kitu cha mchezo. So mimi I'm inspired, natamani niweze na mimi kufanikiwa hivyo. Ana miaka 25 ya kufanya mziki anaofanya, sio kitu kidogo. So as much as nilikuwa nampenda, nilikuwa sijioni kama wow, one day nitakuja kupata nafasi ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo ikawa ni ndoto ya mbali, ndio maana nasema kuna ndoto zinakuja baada ya kuzifanya. So alivyokuja kunitafuta na kuniambia ana ngoma yake na anatamani niifanye, ilikuwa ni a blessing, kwa sababu ni kitu ambacho hivi kumbe nimefanya kitu kwenye kiwango cha Dajide ameniona. Hakuishia hapo. Kuna moja ya pin comments zangu kwenye Instagram ananiita mimi mmoja ya wasanii anaowapenda. So what else man? Umeona kwamba kuna vitu tunaviota baada ya kukutana navyo. Mimi nilikuwa sijai kuota nakuja kukutana na rais. Nilikuwa najua nitafanya muziki wangu kama mwanamuziki mwingine. I'll tell you, nimeota festivals kubwa duniani, nimeota ma BET, nimeota ma Grammy, nimeota hayo. Lakini nilikuwa sijaotaga, okay, like I'll meet the president or something like that. So nimekutana nayo. Kama jana nilikuwa niko kwenye event ya miaka 60 ya mahusiano mazuri ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Finland. Nikakutana na rais wa Finland, Alex Stubb, na tulivyokutana naye, tulivyopiga story, na leo nilikuwa nakuja nikawa naambia Frank, nimeona Mheshimiwa Rais wa Finland amenifollow bana. So hiyo inaniwekea kitu. Yaani mara nyingi tuna ndoto nyingi sana kubwa, tunasahau kwamba tuna zingine tunazitimiza hapa hapa tukiwa tunaendelea kuota ndoto nyingine. So I'm grateful kiukweli. Yeah.
La kumalizia ni kuacha uendelee na michongo mingine.
Ni msanii wa hip hop, unafanya vizuri. I'm not really sure kama upo kwenye record label ama unafanya kazi na mtu ambaye anakusimamia. Uko na mtu au uko ndani ya record label?
Mimi siko ndani ya record label, nina management ambao tunafanya kazi kwa pamoja. So management inasimamia kila ambacho ninakifanya kutokana na maono niliyoko nayo, ila sio label ambayo ina provide chochote kingine. So chochote ambacho mnakiona kinatoka kwenye mifuko yetu ya timu ya management kutimiza ndoto zetu. Yeah.
Kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, wengi wakidai record label za Tanzania zinafeli kwa namna ambavyo uendeshaji wao unafanyika, na wengi wakawa wanatolea mfano kwenye hizi record label ambazo tunazifahamu, mfano Wasafi, Konde Gang, na haswa kubwa kwa ile ambayo ilitokea hivi karibuni kuhusiana na Konde Gang, Ibraah na Harmonize na vitu kama hivyo. Unadhani kuna record label za Tanzania ziko sawa kwa namna ambavyo zinaendesha kazi zao? Kwa sababu pia ni mtu wa entertainment, mtangazaji pia unafanya kipindi cha burudani. Unadhani ziko fair kwa namna ambavyo zinafanya kazi?
A record label is a business. Na biashara yoyote iko pale kumfaidisha mwenye biashara yake, na inamfaidisha kwenye aina ambayo kwake ni sahihi. So kama mimi biashara yangu nataka niuze kwa kiwango hichi, nipate kwa kiwango hichi, ile ni ndoto ya biashara yangu. Ndio maana kila mtu ana biashara yake, na tunaweza wote tukauza nyanya, kila mtu akaiuza kwa kiwango chake na hela yake. Ukienda airport ukila kachumbari ni zaidi ya 10,000, lakini kachumbari ni buku mtaani, uongo? So that's how it is. So even with labels and businesses, that's how it is. So lebo yoyote ile ambayo ina sign msanii yoyote ile iko sahihi kutokana na matakwa na ndoto yake na maono ya ile label. Kwa mimi sina tatizo nayo. Tatizo nadhani ambalo linakujaga kubwa ni kwamba makubaliano huwa tujui tunafanyaje kwenye makubaliano ili tuendelee. Kwa sababu ili usign to any record label kuna makubaliano ambayo unatakiwa kuyasign. So ukisha sign kwenye yale makubaliano, wewe ndo umekubali hivyo. So tujaribu sana kupambania kwamba tujue tunachokikubali ni kitu gani. Kwa sababu mimi kama nilikuambia kwamba leo utakuwa unakula ugali na dagaa kila siku na ukasaini ukakubali, that's what you get. Yani hakuna upande mwingine. Nikiamua kukupa kuku ni mimi nimejisikia, lakini sio kwamba I'm obligated to it. So we should read these contracts. BASATA nimeona sasa hivi msanii yoyote yule akihitaji msaada wa legal wa kisheria wako tayari kumsaidia. Tutumie hao hata kama tunaona tuko kwenye ugumu, kwa sababu sio kila msanii anatokea labda familia bora au anatokea akiwa na njia ya kitu cha kufanya. So ili usisign the wrong thing, at least nenda BASATA upate elimu, ujue hiyo contract inasema nini, inazungumza nini. Kwa I think hicho ndo kitu ambacho tu focus nacho for now. Yeah.
Ilikuwa clear kwa Ibraah kulipa bilioni 1.
Sasa hapo ni kuachie wewe kama mtangazaji, unalionaje hilo jambo?